Hii ni Maisha Kamili, Fungulia Biblia yaone maisha.
Twakufungulia Biblia uyaone maisha.
Karibu tena wiki nyingine hii tunapoanza programu yetu ya kujifunza na kujadili maandiko kupitia mwongozo wetu wa kujifunza Biblia.
Maandiko kabisa.
Mwenyeji wako mimi ni mtumishi Geoffrey nikiwa na mtumishi.
Enos Mwakalindile,
Karibuni sana.
karibuni sana.
Mtu wa Mungu, tunaendelea siku nyingine tena fresh.
Tunaendelea, ni siku nyingine, chakula fresh kabisa. Unajua Yesu ni mwana wa Mungu,
Yesu ni mwana wa Mungu,
ni Kristo mwana wa Mungu,
sio Mungu tena,
ni Mungu na mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Amina, amina.
Yaani hawezi kuwa nyoka, mtoto wa nyoka afu siwe nyoka.
Afu we samaki. Amen.
Sasa tumekuwa na somo hili, nadhani tunapoingia tutazidi kuona mengi zaidi kuhusiana na huyu mwana wa Mungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kama kawaida huwa tunaenda na fungu tunasema la kukariri, la kukazia.
La kukariri, ya kukazia maandiko.
Ya kukazia. Lipo fungu gani sasa?
Tuna fungu la Yohana 12 mstari wa 32.
Linasemaje?
Nalo linasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi.
Linasemaje? Yaani husomi unatoa hapa. Kweli wewe umeshalikamata.
Ha? Amen.
Ha, ngoja mimi nijiridhishe kwanza. Anasemaje?
Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Amen. Wote kwangu.
Imekuwa nzuri hiyo.
Nani anawavuta wote kwake?
Atakuwa anaongea ni Yesu sasa.
Yesu anawavuta watu kwake.
Basi nadhani twende kwa pamoja sasa. Inawezekana naye alikuwa anatufuatilia, twende kwa pamoja tuone kama hilo nalo limekaa. Sijui kama limekaa hilo. Haya, weka Biblia pembeni.
Amen.
Ni fupi sana ili naamini tutaweza.
Ndio.
Na tunaanza na nami.
Nami
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Amina.
Yohana 12:32.
12 mstari wa 32.
Imekaa vizuri.
Imekaa vizuri.
Kwa hiyo tunajifunza wiki hii ushuhuda mwingine.
Ushuhuda mwingine
Nasemaje somo linasemaje?
ni shuhuda zaidi juu ya Yesu.
Shuhuda zaidi juu ya Yesu.
Tumepitia watu wengi wakishuhudia, na mara ya mwisho tumeona ushuhuda wake kule Samaria.
Wa Samaria, kabila tofauti.
Wa Samaria, kabila tofauti, mchanganyiko.
Leo ungesema Wanyamulenge. Yaani watu wa huko porini huko nini, unajua watu wanavyosema watu wa kabila lingine.
Ndio.
Hawa ndio waliomshuhudia tulivyoangalia wiki iliyopita Yesu akasema yule mama, sio tu yule mama alichotuambia yule mama wa pale kisimani, lakini sisi wenyewe tumekaa naye tukamsikia, hakika huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Wenyewe huyu mwana wa Mungu.
Sasa shuhuda zingine hizi zinaanzia wapi? Nadhani nyuma pale, kama utakumbuka, tulikuwa tuna shuhuda, mashuhuda kina Yohana Mbatizaji, wale wanafunzi wanne wa Yesu, wawili wa mwanzoni, yule mwanafunzi mpendwa na yule mwingine Philip naamini, alafu na wengine wakafuata wakina Nathaniel, wakina Simoni wenyewe na kadhalika.
Mashuhuda kina Yohana.
Tukaona makutano 5,000 pale waliokula wakashiba, kika huyo nabii yule.
Wakasema kweli hakika huyu ndiye. Amina.
Alafu Yohana Mbatizaji nimesema, na hayo ndio, na hayo makutano, na Baba mwenyewe alikuwa anamshuhudia Yesu. Hayo ni somo la nyuma la juzi, la wiki ya juzi, si ndio?
Baba mwenyewe. Wiki ndio.
Sasa tunaanzia pale wiki ya juzi.
Wiki ya juzi.
Wiki hii tunaanzia pale tulipokomea wiki ya juzi. Na tuna kama kule pale tulikuwa tumeishia hapa juu, sasa tunazama.
Tunazama.
Uko tayari kudive?
Niko tayari kwa kudive.
Uko tayari kudive? Na sasa tutakapokaa vizuri, kuna mambo ambayo mimi nasema Mungu atupatie mafunuo tuweze kujifunza.
Amina.
Huu shuhuda wa Yesu Kristo kama mwana wa Mungu ambaye anashuhudiwa na Baba na Yohana na nini na nini. Wapo wanaopokea na wapo wanaoukataa.
Wanaomkataa. Ndio.
Siri iko wapi? Kama ushuhuda ni dhahiri thabiti, mashahidi wote hao wanamshuhudia zaidi, kwa nini wengine wampokee, wengine wamkataa?
Basi tuombe mtu wa Mungu.
Kanisani wote mmeenda mnahubiriwa na mhubiri huyo huyo, wengine wanachomwa moyo, wanasema ameniona, Mungu ameniona. Mwingine anasema yani aliniamulia.
Aliniamulia.
Sasa au mwingine anasema mimi sijaona chochote, yani mhubiri huyo hamna kitu. Sasa unaweza kusema shida ni nini?
Shida ni nini?
Shida ni walaji au chakula kweli hakikuiva? Hizi huu ushuhuda kweli ni dhahiri thabiti, unamshuhudia Yesu kwamba kweli ni mwana wa Mungu au la? Mimi naamini ninaingia kwenye swali, kwenye somo hili nikiwa na shauku kubwa sana. Wewe una shauku gani unapoenda kwenye somo la wiki hii, na anasema shuhuda nyingi zaidi, unatarajia nini kutoka katika
Yaani ninapoingia kwenye somo hili, baada ya kupitia na kuona wengine walivyomshuhudia, kuna shuhuda za ndani zaidi kama ulivyosema tunatazama. Kuna watu ambao sasa kuna vitu
vitu
tunaenda kupata zaidi. Kwa mfano, kuna wale waliokuwa wa kamati ile ya juu, wao wanakuja kusemaje?
kamati ya juu,
Kamati ya juu, kuna wale waliokuwa Mafarisayo, Masanhedrin.
au unasema Masanhedrin wale, au Mafarisayo wale viongozi wa dini wale.
Na sasa watu wamekuja kuelewaje kwamba huyu hatimaye ndiye Masihi? Nategemea nipate kwenye somo la leo
Na nadhani hata Nikodemu tutaona kabisa huyu anaonekana anamshuhudia kwa namna nyingine tofauti.
kwa namna nyingine
Sasa tutakaporudi, sijui mtazamaji na wewe au mwanafunzi mwenzetu, sijui na wewe kama una matarajio gani katika somo hili. Baki nayo kama mkao wa kula, na naomba Mungu atupe mate.
kao wakula. Amen.
Kama ni chakula tule, kama ni ushuhuda Mungu atupe macho ya kuona.
Na tushibe. Amina.
Kwa sababu kama ushuhuda zote zitatolewa na kuna wapo watakao kutakuwa na mgawanyiko, kuna watakaopokea na kusema hakika huyu ni mwana wa Mungu, naweka tumaini langu kwake, na wale watakaosema huyu naye ni nabii tu kama manabii wengine, au tena tu miujiza na nini, tukashindwa kupata uzima.
Kama nabii wengine
Hapo mimi naona ni swala la kufa na kupona. Hiki sio chakula cha kusema naweza nikala nikaendelea na maisha au nisile, haina. Hii inamaanisha ni mambo ya kufa na kupona. Kwani tusiombe basi?
kufa na kupona.
Mungu atusaidie, atupe macho. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, uliyetuandalia chakula hiki cha uzima wiki hii, tunaomba ukatupe hamu, shauku ya kujua ukweli kuhusu Yesu. Tupe nuru katika macho yetu ya kuona, masikio ya kusikia, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.